A humble stone house, simple, quiet, yet alive with history. It is here that the fire of Kenya's political consciousness was first ignited, the very place where Raila Amolo Odinga's story began. Now tonight, Faith Wangari takes us inside the home that nurtured a revolutionary spirit and birthed a legacy that redefined democracy. Take a look.
Ardently referred to by Kaloleni locals as Kapenguria 6, stands a quiet reminder of Raila's humble beginnings in this estate in Kisumu. A modest colonial-era home where Kenya's former Vice President Jaramogi Oginga Odinga lived in the 50s and 60s, about 8 decades ago. This house becomes a symbol of Kenya's liberation politics. It was a meeting place for nationalist leaders like Jomo Kenyatta, Tom Mboya, and others who strategized the path to independence. Kaloleni House was more than a family home. It was a meeting place, a planning ground, a sanctuary for ideas too dangerous for the colonial regime.
Bedroom yenye ninalala ndio Oginga alikuwa analala. Sitting room yenye Raila alikuwa anakulia ndio ninakulia pamoja na watoto wangu. Kwa hivyo ninaona ni baraka kwangu na ni busara sana. Nilikuwa natamani akuje aishi aingie ndani kama mimi bado niko, lakini haikuwezekana kisiasa apase kukuja kiholela, lakini alikuwa ametoa ahadi ya kwamba atakuja very soon.
Decades later, this house still stands. Its walls, worn by time, holds the whispers of history and the dreams of a young boy who grew up within them, Raila Amolo Odinga. Here, Raila learnt the meaning of struggle, the price of conviction, and the patience of politics. He watched his father challenge colonial rule and later post-independence injustices that came with it. From Kaloleni to Kileleshwa, from prison cells to parliament, Raila carried the spirit of Kaloleni House, the unyielding belief that Kenya could always be better.
Alikuwa akikaa hapo akishika redio ndogo hivi, hakuna wakati atakosa kusikiza news. Mwenda zake alikuwa mtu maarufu area hii, alikuwa mpenda watu, alikuwa anachanganyika na kila tabaka ya kila aina ya watu. Mwenda zake hakuchagua wala hakubagua mtu, na tutahuzunika sana kwa kumpoteza, maanake ameifanyia Kenya mambo mengi, ameifanyia nchi yetu hii mambo mengi, ametuongoza kwa mambo mengi, tukikumbuka kuleta katiba, kubadilisha katiba, kuleta katiba ya saizi, mambo mengi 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 sana.
He will become a man both loved and loathed, but never ignored. A son of a struggle whose political baptism began right here in Kaloleni. Today, the house sits quietly, its garden overgrown, its rooms most empty. But to those who know its story, it's sacred ground. A symbol of where Kenya's journey of democracy began and where one's family's calling to serve was born.
Huyo alikuwa jirani yangu, unaona, na tulimpenda hata zamani kucheza mpira, tulikuwa tunashirikiana na yeye zamani ile wakati yetu, na tulimpenda. Alikuwa anasoma Union. Yeye alikuwa ni mzee ambaye alikuwa na watu, hata kulikuwa na wagonjwa wengine pia, mama wengine wakikufa kufa, alikuwa anatembea hapa, anawatembelea kuwajulia hali. Na pia tunashangaa kwa leo ametuacha.
Hapa ndo kulikuwa kwa kina Odinga na tumekuwa pamoja, lakini yeye ni mkubwa yetu, sisi ni watoto. Lakini tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa anatutembelea siku moja tukipata matanga, na tena saizi tunamshukuru hata kama Mwenyezi Mungu amemchukua, hiyo ni imani ya Mwenyezi Mungu.
As a nation now mourns Raila Amolo Odinga, many return to this humble house to remember that Kenya's story of resistance and resilience began not in State House, but here, a small sitting room in Kaloleni.
Nyumba ya mzee bado mimi nitalinda, mimi nitasimama imara kama vile baba alikuwa amesimama. Siogopi. Naheshimu kila mtu kwa sababu mimi na Mungu tuko pamoja na hatuwezi pinga Mungu.
From the walls of Kaloleni, the flame of freedom was lit through the life of Raila Amolo Odinga. It burned bright to the very end, because in every struggle, in every march, in every chant of justice, they lived the spirit of Kaloleni House.
Tumempoteza mtu wa maana, na sio Kenya tu, Afrika as a whole. Tumwombeeni Mungu Rest in peace, Baba. Rest in peace.
Faith Wangari, TV47.